Huko shamba hivyo wanalima wenyewe.
Huyu anaendaga.
Kipata goli moja tu lile pale mwanangu, mambo safi. Bukubuku.
Huyu alimi huyu mtoto huyu.
Mtu mzima si babu mimi na
Babu ndo anaendaga shamba kale ka kijana kake kana kuweka hapa kana bwana.
mzee Kulirunga ndo anaenda shamba, ule kijana wake ndo yupo.
Sasa si ndio hivyo nakwambia, haeleweki.
Lakini kenda kuzurura zurura saizi bwana, wewe una hasira gani?
Ah, kakishavuta bangi analala.
Kapande basi, kapande. Kapande mimi.
Ngoja kwanza.
Unachungulia huko? Umeona?
Hamna kitu. Ah, bwana ngetendea kuna kitu. Nani akapanda sasa huyu tena anapandaga mnazi?
Sasa unapanda bwana, mimi nakuona ngoja.
Wewe ndio unasotelaga minazi, mimi napandaga mnazi. Mimi embe kwenye maembe hapa, mimi mitai tai mingi nikishikilia nikanyaga hivi zinaanguka. Wewe kasotele mnazi huo.
Sasa mimi nasota kule juu tu unawapiga chabu sawa? So nasota tena huku unaniacha.
Hakuulizi huko, ulizi huko.
Angalia angalia mwenzangu, siwe kabaya.
Sotela sotela. Sotela Kingwendu bana.
Okay.
Sotela kama kupitwa.
Stop.
Haraka haraka.
Haraka unataka kama nisukume kwa nyuma huko kidogo.
Upige kelele sasa bwana. Sotela sotela.
Ngoja kwanza tutumie difu hii. Kwanza midifu chini. Maana bila kutoa midifu unaweza kukutana na balaa duniani. Yes.
Haya, sotela sotela. Sotela myangu.
Ngoja kwanza leo kuna madondola wale. Ile hali ya kwa senga mkana. Unaona kazi. Umeona? Hapa sasa yaani unaangalia kwanza usalama, kutakuwa na madondola.
Usipige kelele bwana.
Kuna ngole juu, nyoka ngole wa kijani. Kwenye kichwa njemba.
Unapiga makelele kama kwako bwana. Wewe nenda kaibe tuondoke. Makelele kwa bwana kwa kwako.
Bwana wanawe kelele basi bwana.
Haya, sotela.
Nisukume bana.
Haya.
Nisukume. Yes, twende twende. Tena.
Angalia usije ukanipumulia.
Hapana bwana.
Haya, twende.
Tena.
Twende. Bwana ujue mzito eh. Ngoja. Wewe twende.
Sukuma tena. Ngoja nipungue kidogo hivyo nishikilie.
Ah, bwana wewe.
Nishikilie basi jenga anguka bwana.
Bwana ukipumua utanitia kizunguzungu.
Si miguu imechoka bwana na wewe. Twende. Tena kidogo. Tena.
Sotela sotela mwana kizalamu. Sotela myangu.
Wewe bwana yangu.
Ako kanene ako. Kanene. Haraka haraka.
Kisu kinanichelewesha. Kwani nyongolote.
Ngora
Angalia angalia sasa hiyo. Kama vipi angalia bibi. Nazi.
Aka tapu bwana aka. Kakali kuchu kuchu bwana.
Kweli. Basi nyongolete kingine.
Kingwendu, Kingwendu. Ngoja ngoja Kingwendu.
Ngoja bwana wewe.
Ngoja wewe.
Na hiyo.
Kingwendu. Kingwendu.
Nini?
Yule mtoto wa mwenye nyumba yule anakuja. Nimeshanimuona yule. Nimeshanimuona. Anakuja wewe Kingwendu.
Wewe.
Shati huko.
Asante. Unakula. Hata karibu hamna. Okay. Bwana wewe, nyumba yoyote
Mimi nimebeba kabegi toka kule bwana mpaka huko.
Mimi sikwambia nguo zangu nipe mwenyewe nje kwenye mfuko wa lambo. Wote au Mungu zinaenea. Si nikwambia nipe kwenye mfuko wa lambo.
Sasa nimekabeba mimi wewe gonga hapo.
Ngoja basi tunagonga kiheshima na busara sawa. Sio tunagonga kama wauni tutimuliwe.
Sasa atakusikiaje? Gonga kwa nguvu bwana.
Ah, bwana wewe. Unaona sasa?
Nani?
Baba hodi hodi baba hodi.
Wapi?
Unaona kazi?
Vipi? Jamani, mbona tunatishana mapema tu. Unajua sasa hivi Dar es Salaam imeharibika, ipo kama Mbeya.
Ndio baba.
Yaani sasa hivi Dar es Salaam ile kupigana na nondo ishaingia.
Unaona kazi?
Tunatumia sana kupigana vyuma vichwani. Ile imani ya Mbeya ishaingia Dar es Salaam sasa hivi.
Yaani nyumba imekuwa unakuja kazi.
Sasa hivi mpaka muuza mandazi nani imani hizo hizo. Kupiga nondo ya kichwa, damu anapaka kwenye mandazi yake yanauzika. Sasa mlivyogonga nikahisi ndo wale wale mmekuja kwa ajili ya damu yangu mimi.
Dar es Salaam imeharibika. Eh bwana, samahani sana bwana. Sisi wa Somalia wema ndugu yangu, wala sio majambazi.
Wizi umeingia, usipoibua mchana unaibua usiku. Usipoibua usiku unaibua asubuhi. Umeona mlivyo? Mnaweza mkaibiwa na msijijue.
Wacha bwana. Unaona kazi? Dar es Salaam imeharibika unajua sasa. Dar es Salaam bora hata kule nani kijijini mwenzangu.
Bigi nako lakini hapa.
Shida yenu nini sasa? Maana mnanisumbua.
Okay, shida yetu baba, tunaomba ulalo.
Sio ulalo, sema sisi bwana tunaomba bwana kama kuna kakati kokote na sehemu ya kulala. Ulalo, ulalo, ulalo gani?
Ah, kumbe nyinyi mnataka sehemu ya kulala. Sasa sio hapa, hii nyumba ya mtu. Umeona guest? Humu sio guest, hii nyumba tu anaishi mtu. Pale kuna vyumba vya kulala.
Sisi tulikuwa tunaona.
Pale mbele pale, sawa?
Hapana, ngoja kwanza mzee wangu.
Ngoja ngoja kwanza mzee.
Mambo ya gesi bwana, sisi hatuna hela. Umeelewa baba? Sisi tunaomba udugu. Au sio bwana? Tuunganishe udugu na wewe ndugu yetu.
Sasa jamani, udugu gani unalazimishwa hivi? Jamani, udugu unalazimishwa hivi? Yaani siwaelewi, yaani mnalazimisha udugu bila kuwaelewa.
Baba. Wewe si binadamu.
Ndio.
Sisi si binadamu.
Ndio.
Basi tuchukulie kama binadamu wenzako bwana.
Sio kirahisi namna hiyo, sio kirahisi.
Saidie baba.
Sio kirahisi. Sio kirahisi.
Sisi tumetokea mbali sana, sisi Wazalamu tumetoka Uzalamuni kabisa vijijini kabisa mbali.
Sisi mzee wangu kwa mbali.
Mimi nimetoka wapi?
Kutoka Uzalamuni kabisa mpaka kijijini huko ndugu yangu.
Zaimisi.
Zinoga.
Ah! Baraka ni mwanawe.
Eh bwana, kama kawaida kaja mbili mimi sina
Ewa. Kwetu huyo.
Unanikumbusha mbali, unanikumbusha
kumbe Nyamara basi kama
mimi bwana ni mwenyewe huko huko bwana. Mimi bwana huko huko Msalamu.
unaonekana
Mimi wakili wa huko Msanga huko, Msanga Ngukele Msanga.
wacha we.
Oh hey. Nani huyu?
Tunapita kumbe ngungele sisi tunajua bibi.
Eh.
Aya, ndugu yetu kabisa.
Kwa nyumbani.
Baba tusaidie.
Unajua ni raha sana kama yaani mjakosea njia, ni mule mule.
Tumelenga mule mule.
Mimi hapa nimefika kwa nyumbani mwenyewe, yaani nyumbani kabisa. Hebu nikumbushe kwanza. Nipe kidogo. Nipe ngoma zetu kidogo, ile nishasahau.
Nyamara kwa nyamara, nyamara seke ulile, nyamara kwa nyamara, nyamara seke ulile, nyamara. Umeona kazi? Mule.
Karibuni, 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 karibuni baba.
Asante baba.
Mmefika hapa ndo kwenyewe. Piteni, piteni.
Tumeleka, twende mdogo wangu.
Piteni, piteni. Watu wasiwaone bwana, kuna wageni. Piteni, piteni.
Twende mdogo wangu.
Piteni bwana.
Tumelenga kumbe.
Piteni bwana, karibuni, karibuni.
Tumekimbia kijijini, tumekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam Mwenyezi Mungu naye mkubwa alhamdulillah katupokea vizuri. Mambo yetu super kiaina. Tunashukuru Mungu. Maana kwetu tumekimbia na deni, tumebeba minazi, tumetoka baruti. Lakini Dar es Salaam kidogo nao problem. Ndivyo ilivyo.
Na uka problem kako wapi sasa? Wewe unaona kuna maisha mazuri hapa?
Unaona maisha gani? Wewe maisha Dar es Salaam unajua ukipata sehemu ya kulala na kuamka vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wala lazima. Mimi nakwambia nimelala jana leo asubuhi, jana nimelala leo asubuhi nimeota ndoto kabisa, naota. Ndio maisha mazuri, naota ndoto kabisa kwamba bwana mkubwa kwetu tumemwibia nazi, katusomea sura ya Kudusi, tumepalalize meno, tunashindwa hata kuibia wali.
Wewe si mwizi. Wewe mwizi wewe.
Nani mwizi?
Wewe ndio ulipanda.
Ah, wewe umechukua. Mimi nimepanda, wewe umeokota chini.
Nimechukua. Mimi nimeokota lakini wewe ulipanda.
Wote wezi. Mimi nilochukua na wewe uliochukua, uliobeba mchukuzi na mtushaji, wote wezi.
Mimi naona maisha huku bwana bado. Unajua nini kule nimeacha. Nimeacha na kale ka Mwajuma. Nimeacha kale ka Halima. Na kale kingine nani kale?
Maria.
Kamariamu.
Ndio nachowaza wewe.
Sasa huku upati, yani huku unakaa tu na mwenyewe kutwa nzima.
Alafu ni hivi nikwambie ukweli. Maisha ya kijijini na hapa ni tofauti. Hapa Pata sehemu ya kutoka nilivyokuambia. Wewe usiwaze maisha ya watoto wa kike. Usiwaze umalaya mdogo wangu. Hapa tuwaze kuhusu maisha, tunafanya nini tutapata aje pesa. Maisha kwanza wanawake ni noma. Wanawake siku hizi tena hapa Dar es Salaam ndo balaa. Bora kijijini mwenzangu, hapa Dar es Salaam ndo kumeharibika sasa hivi. Hapa ni noma. Hani hapa ni so.
Imeharibika vipi?
La salala. Dar es Salaam wanawake wa watu sasa hivi wamepigwa password. Wana namba za siri waume zao. Wamechomekwa password. Je, ukiingia mwenzangu umenamata. Una milioni 8, milioni 7, milioni 10 unazo.
Wewe ulisikia wapi sasa?
Wewe Mungu ulimwengu uko kutoa hizo habari zinapigwa nani vyombo vya habari kila siku wanatangaza. Magazeti yanafika vijijini, redio inaongea kila siku watu wamenamata wawili, wamenasa, wamenamata. Mke na mume wanakaiba mke wa mtu. Sasa wewe unapoona nenda wapi? Tongoza muone balaa. Maana mwanamke sasa tu kukatana kwa no problem. Haina shida. Je, una mume? Hata mimi mpate wapi? Mimi mtu kuwa na mume. Kumbe na mume wake mwenyewe ashapigwa password. Ile mwenyewe hajitambui.
Niliona wali kwenye jana ile tulikuwa tunaangalia ule ile nikaona watu wamenasana.
Oh, shauri lako ndo uangalie tuanze maisha. Sio na hata mademu utapotea huko. Dar es Salaam hii. Ukipata sehemu ya kulala na kupumzika ushukuru Mungu. Ukiwata mademu tu utapotea. Hey, ni so.
Hapa tutamaliza sabuni sasa hapa.
Bora iwe hivyo.
Baby. Baby. Sasa hivi jamani. Hebu sogea sogea.
Sasa hivi shemeji.
Sogea huko, sogea huko, sogea, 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 sogea.
Sasa hivi shemeji.
Naona mmetulia kumekaa.
Eh,
Hao bwana shemeji zako, shemeji zako. Huyu bwana anaitwa Kingwendu au Baba Moshe au kipenda Blaza K. Huyu bwana anaitwa Mtanga, ukipenda Baba Shadi.
Sasa hivi kashemeji. Wa.
Shemeji yenu jamani.
Sasa shem, mbona ni ndefu hivyo yani mko lafu lafu?
Haina shida. Yanakuhusu? Samahani, usisupply maisha yangu.
Ah, baby. Baby, huyu
Usisupply maisha yangu tafadhali. Don't my supply my life.
shemeji yako toleo jipya.
Wewe nenda tukapate lami yanakuhusu.
Sasa hivi kashemeji.
Toleo jipya shemeji yako.
Kashemeji sasa hivi. Kashemeji sasa hivi.
Wewe nenda tukapate lami.
Jamani.
Yanakuhusu.
Usipige kelele huyu.
It's okay bwana.
Katoka Uingereza huyu, Uingereza huyu.
Robo Ulaya.
Uingereza huyu.
Uingereza.
Ulaya hiyo.
Nyie, sikizeni kwambieni, tuko ndani, tutaki kelele, sawa?
Hakuna katatizo kashemeji, hakuna katatizo bwana.
Haina noma, hakuna kelele. Sawa.
Kweli.
Nataka Uingereza.
Nyamazeni.
Mimi naangalia mtaalamu wa mchanga gongeni misiba. Si mtaalamu wa mchanga huyo.
Katoka Uingereza.
Kwa sababu Karolaiti. Kapiga Karolaiti kutoka Uingereza.
Sema kazuri.
Mtoto chuma lakini usiwaze sana mademu. Chuma kweli lakini usiwaze mademu.
Tulia. Sijui kale kameka kaya ni kazuri kazuri. Huyu jamaa lakini nikuulize brother Keiba. Aka kadogo lakini mbona kanapata watu wazuri hivi?
Hivi hapa tuwaze maisha. Masuala ya mademu bwana mdogo achana nao.
We maisha walianza wazee wewe ukaoa wala utakomengeka.
Nishakwambia wanawake siku hizi hapo wewe mwenyewe huwezi jua. Twende kamkuta password. Kisha mchomeka password ndo balaa. Uangalia maisha ya Dar es Salaam mwanangu noma. Wametegwa. Hey!
Hakuna bwana, hakuna.
Kuleni
Yo.
joto.
Chukua na nuka.
Hakuna katatizo bwana.
Haya haya.
Alafu mbona unapotembea kajogo? Nini wale
Watu kama hawa, watu kama wataalamu sana wa ngono. Wataalamu. Wanachukua watoto wazuri. Unaona kabisa Blaison. Wanachukua watoto wazuri hatari duniani. Mbona dhambi hawa? Hey, waacha tu.
Mimi bwana nataka mimi ni control kamoja mjini, ni kamoja kama mjini tu. Kama mjini. Hata mwaiti vinginevyo. Tamaliza sabuni hapa.
Mwenzako yule Samboi, japo mlemavu lakini Samboi. Na wewe mwenye sura kama kali ya bebe mwenzangu unampata Wewe jioni.
Nani mwenye katoka kama katoka bebe? Ah, wewe mimi nani mzuri?
Wewe mipo nini mitegemeka hii? Hapo patende mtu na.
Mimi na wewe nani mzuri?
Afadhali yake kidogo.
Mama! Ah! Hizo ndevu ukipita kwenye umeme unanasa hizo.
Una wazimu.
Na
Nasi zina sumaku.
unanasa kwenye umeme hizo.
Wewe una wazimu. Bwana, tuache masiara na bla bla. Tuache maisha mdogo wangu. Tumetoka kijijini tumeiba nasi za watu. Na yule bwana akakusoma swati likudusi. Wewe unasema demu unawaza maisha ya kijijini. Tuache maisha tutafanya nini?
Yaani kale katoto bwana baraka kale. Ha! Kanawapamiza kweli kweli, kanawapamiza kweli kweli bwana. Kana Wewe umekaa kimya tu.
Tena nawaza maisha baba. Lazima mtoto wa kiume uwaze maisha.
Ah.
Msogea kwa lada. Yes. Ndio story.
Bana, nimekaa nimewaza nikawazua, nikawaza nikawazua, nikaona kaka kadogo kana faidi bwana. Anawakong'ota.
Bwana mdogo yupi?
Huyu anatupokea bwana.
Huyu Bryson.
Anawakong'ota kweli yani yule.
Kwa kong'ota vipi?
Sasa nikwambie juzi kanionyesha anatumia ilizi. Anatumia kailizi ndio maana anawakong'ota kweli kweli anawapata. Sasa mimi nataka tuende bwana. Tupate mademu wazuri.
Ya Mungu, inawezekana mtu akawa na kichwa kikubwa lakini akili zikawa zimepungua. Wewe bado unawaza mademu tu.
Wewe ndio unamaliza sabuni unanibishiaga bure.
Uzi kweli kwa maisha wewe. Mtu anaweza kawa na kichwa kikubwa lakini akili zikawa chache. Yaani mimi kwani mambo ya mademu usinieleze sawa?
Ndio unasimama sasa.
Uwaze masuala ya mademu bwana.
Unataka kufanya nini sasa?
So iweje? Waza maisha. Wewe unawaza mademu, mademu kitu gani?
Sasa maisha bila mademu utakwenda?
Kwanza mimi nina allergy na mademu.
Hakuna. Unajua sio ya kipumbavu kule kuna mambo mengi ukienda kule. Nasema katoka wapi kule Ngende? Unapojua Ngende?
Mimi wale Ngende wapi kote mimi nishatimba napajua sana. Sasa wewe Ngende kuna nini Ngende?
Yule Ngende kaenda kule inaonekana yule ndio kale kajumba kajenga kwa njia hizo hizo. Na ndio maana nawapata mademu bwana.
Wewe ungeniambia labda bwana uko Ngende. Twende Ngende tukatafute maisha. Mimi ningekuelewa vizuri.
Sasa maisha.
Lakini sio kwamba twende Ngende tukatafute dawa ya mademu. Mimi kwanza na allergy ya mademu.
Mama Una allergy wewe?
Habari ndio hiyo eh. Wewe kucheki miaka yote kila nikipima miezi mitatu mimi negative, no positive. Hata wewe nitakapime uone na kitambi chako.
Wewe hujawahi kwenda kupima bwana. Wewe siku zote kule kijijini umepima kwa nani?
Mimi napima mboni kwa zahanati za kawaida.
Kwa nani?
Wewe siri yangu.
Kwa nani? Ah.
Zahanati za kawaida napima mboni. Eh?
Mna bwana.
Hamna bwana vipi?
Wewe fikiria mara mbili twende Ngende bwana tukapate.
Ngoja nikwambie sawa, masuala ya Ngende. Kama unataka twende Ngende, twende kimaisha maisha.
Sasa kule wewe wasiwasi wako nini?
Umeona?
Kule ukifika kule unaongea kile unachokitaka unapata. Ukitaka nyumba, ukitaka sijui kagari, sijui mimi nataka nitembee juu kwa juu.
Sawa, hiyo haina shida.
Mpaka helikopta unapata kule.
Ila masharti sasa. Masharti, masharti, masharti ya ajabu ajabu sio? Mtafune mama yako mzazi, oh, sio mtafune mwanao. Si nini na nini? Yaani kumla nyama.
Ha!
Sasa masharti yale mimi siyapendelei yale.
Ha!
Masharti kama vipi nipigwe chai mwili mzima no problem mpaka kwenye za msingi no mbaya. Na vitu vingine na vile vile si kuweka wana mambo yao.
Sasa hivi si chama cha siasa hivi.
Si hivi si sio chama siasa sio hivyo.
Vipi?
Hivi.
Ah, hivi.
FM sijui kuona asilimia na hivi. Haya masharti yale siyataki, si ya maandishi. Mbona mimi nipige chali mwili mzima? Hata kwenye za msingi sio mbaya. Niko tayari. Unaona bwana? Lakini soma swala si nini na nini, hayo si maandishi.
Sasa wewe kule ukienda unachokiongea wewe mwenyewe ndio unachokipata kule.
Ndio maana yake.
Unaweza ukapata kajumba, unaweza ukapata ka helikopta.
Haya mademu ndio wewe sasa. Wewe ukitaka kuwapa upate mademu ndio wewe upate mademu. Mimi hapa ni maisha. Mimi naenda kukule na hapa nataka nipate nyumba nzuri, niishi mambo mazuri kabisa la duniani, niwe na magari yangu safi. Lakini sio masuala ya mademu. Weka hapa unataka mademu, mimi na hapa nataka maisha. Na tuone wewe unataka mademu na mimi maisha nani zaidi?
Wewe. Angalia pale kwenye kale kuna ya mswaki kale kuna kasabuni pale, usio tena kuna kamaliza bwana.
Eh bwana, haya maisha yangu mimi hayakuhusu.
Ah.
Ninapojisikia la duniani ndo maana yake.
Wewe ukiingia chooni masaa matatu unachokifanya nini wewe?
Sasa si haja kubwa ni starehe bwana.
Hakuna.
Unapokaa sio hakuna.
Haja kubwa unamaliza sabuni, haja kubwa gani?
Sina oga nitakate bwana.
Mama.
Hey, lazima mtu uoge utakate na haja kubwa ni starehe. Unapokuwa chooni lazima utabasamu huku na waza maisha. Hey, wewe vipi?
Tabasamu unachekea haja kubwa, unaichekea kabisa.
Haya bwana wewe waza mademu.
Brother K.
Haya waza mademu bwana wewe. Watakupa kikali kitapuruka hicho mademu kitapuruka chote.
Ah, wapi?
Utakuwa kama mbuzi mjamzito kajifungua mtoto.
Ah, wapi? Kakajinga kabishi. Lakini kameelewa katanipeleka tu. Wawili ni wawili bwana. Fika kule bwana mkubwa mtaalamu. Ninataka bwana nimpate mama Aisha.
Umesikia sasa? Kwa naomba mtulie hapa, ndo sehemu yenyewe hapa. Yaani hapa ndo kila kitu kinaishi hapa.
Hapa.
Yeah. Tu hapa hapa tulia.
Hey!
Tumefika, nimefika, nimefika baba, nimefika.
Sasa umefika peke yako, tumefika.
Ah, nimefika na wageni. Yaani mimi ndo nanijua sasa.
Tumefika. Ah.
Nyie hawajui.
Unajitetea peke yako, tumefika, tumefika, umefika.
Nyie hawajui.
Sema tumefika.
Nimefika na wageni.
Nakasikia hapo.
Sikia nyimbo hizo. Ndio huyo sasa.
Wewe mtaalamu. Mimi masharti yangu yale yale sipo.
Ila
Watatu.
Mbona atoki?
Anaanzaga.
Hey!
Nipo nao.
Bwana ana voko. Ana voko kweli kweli.
Nyuma kuna ndugu zangu
Alafu mganga anaimba huyo.
Mwimbaji
wananisaidia.
Nzuri tu.
Hey!
Huyo hapo katoka. Ana kipande cha baba, kazi yake mganga.
Ndio baba.
Nilizani niko peke yangu, kumbe nyuma kuna ndugu zangu wananisaidia. We.
Tupo watatu hapa sisi.
Hey!
Ndio baba.
Hey!
Baba bwana nimekuja.
Ndio.
Nimekuja na ndugu zangu hawa. Yaani baba nashukuru ile dawa alonipa.
Naam.
Wanakimbizana hivi kila design. Rangi yoyote ninayotaka.
Wanakuja.
Wanakuja wengi hivi.
Vijana wa kileo wanasema koko koko.
Kazi.
Wanakuja wengi. Sasa hawa ni mwaleta. Hawa ndugu zangu. Huyu bwana anaitwa Bwana Mtanga au kule kijijini wanapenda kumuita Baba Shadia. Huyu bwana anaitwa Kingwendu Ngwendilule au Blaza K.
Ndio.
Au sharubu.
Shalubu wanamuita Baba Mwishe.
Sawa sawa.
Sasa hawa kuja nao hapa na matatizo yao. Ili watajielezea wenyewe kwa sababu wameona kazi kwangu, wamependa, wakaniambia hebu tupeleke kwa huyu mtu. Nikamwambia msipate tabu, ni karibu tu. Ndio nimewaleta. Sasa jamani, mtaeleza shida zenu hapa. Kwa sababu hapa ndio sehemu kuu hapa.
Safi.
Ja sawa.
Sawa sawa kabisa. Nawaona. Lakini ninachopenda kusema kitu kimoja.
Ndio.
Sawa.
Hawa wametoka mbali sana.
Sana.
Wametoka Msanga Ngongele na Rumango.
Umo umo umo.
Isiga huko.
Visiga hiyo. Safi sana. Mle
Mmetoka na matatizo makubwa sana.
Kweli.
Lakini kitu kimoja, huko mlipotoka mmefanya tukio moja kubwa sana, tena la ajabu.
Unajua gani?
Mmeiba nazi nyie.
Huyu hapa, huyu hapa.
Kumbe wezi.
Mwe tumeiba wote
Huyu hapa ndo kaiba.
Kumbe nimepokea wewe.
Fanya huyo umeokota.
Mimi niliambiaje siku ya kwanza?
Aka.
Kumbe nyewezi.
Mimi najua kupanda mnazi.
Mimi kumbe wezi.
Huyu ndo kaiba huyu.
Hapana baba.
Wewe umeiba.
Sisi tumedokoa.
Sikilizeni nikwambie, hapa mkuja kulaumiana.
Ndio.
Yaliyomwagika yamemwagika.
Nashangaa.
Sasa labda wewe ndugu yangu unataka
Ah, tunaongea hadharani.
lazima useme kilichokuwepo ndani ya nafsi yako.
Kila mtu azungumze.
Wewe unataka nini?
Mimi baba mganga nataka yani pale kule ninapokaa kule wanawake wote ni wewe mimi peke yangu. Wote. Wewe wa kwangu wote. Awe bilikimbo, mrefu, Mwarabu, mweusi, nani mwenye mabanda ya uwani, mimi wote yani ni wewe mimi.
Wewe shida yako unataka mwanamke.
Wanawake.
Wanawake. Kwa hiyo wewe unachokitaka ni mwanamke, unachokitaka ni wanawake, si ndio?
Wanawake.
Unataka wanawake wengi sana.
Hata ikiwezekana dunia kote hao nichukue mimi.
Hiyo bara.
Safi sana. Umeongea kitu ambacho kilichopo ndani ya nafsi yako. Sawa? Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Unataka mwanamke au unataka pesa? Kati ya pesa na mwanamke nini bora kwako?
Yaani uchague mawili, mwanamke au pesa.
Nataka na pesa na wanawake.
Kimoja. Kimoja, unataka mwanamke, unataka pesa.
Nataka wanawake ikiwezekana hata wote wa duniani nirundikiwe mimi peke yangu.
Wewe unataka wanawake. Unataka mwanamke. Unataka mwanamke au wanawake?
Wanawake.
Unataka wanawake.
Wengi tu.
Wote. Mnataka wale waliovimba vifua.
Yaani mwenye mabanda ya uwani, misi, mwenye kongoro, nani mbonge, wote mimi nibebe bilikimo. Wote wangu.
Sawa sawa.
Weka sheshe.
Vizuri sana. Kwa hiyo wewe ukifanywa mambo yako wanawake ndo kwako.
Yaani itakuwa burudani kabisa mzee wangu.
Sawa sawa. Utapata.
Mimi nataka nipururue.
Nilizani niko peke yangu. Hey!
Peke yangu.
Kumbe nyuma kuna ndugu zangu wananisaidia.
Ndugu zangu.
Oh.
Mganga kwa mwimbaji huyu.
Haya baba yangu.
Ndio baba.
Nilizani niko peke yangu. Kumbe nyuma kuna ndugu zangu wananisaidia.
Tawile, tawile.
Hey! Baba,
Ndio baba.
unaonekana unataka vitu vyenye kukupa heshima.
Ndio manake.
Maana heshima bila ya kuwa na pesa huwezi ukawa na heshima.
Ndio manake.
Sasa baba, wewe katika nafsi yako unalenga vitu viwili.
Ndio.
Unahitaji pesa
kabisa ninachokipenda ile iliyokuwa ndani ya nafsi yangu babangu. Umeelewa baba?
Ndio.
Baba bana, mimi napenda pesa.
Ah.
Nataka pesa niwe tajiri mkubwa duniani na mademu kidogo.
Ama.
Kama pesa na mademu kidogo.
Chagua kimoja, kimoja.
Unatakiwa uchague kimoja kama huyu. Kimoja.
Mimi mtoto lijali, mtoto wa kiume lijali. Hebu niambie.
Sasa ndio uchague kimoja sasa.
Nitakuwa na pesa bila hata siku moja moja tu mademu.
Chagua kimoja. Kimoja, kimoja.
Kimoja tu. Baba, mimi nataka pesa.
Anataka wanawake.
Lakini pesa ninazozitaka mimi baba, naomba usinipe masharti magumu. Tafadhali sana. Nifanyie simple masharti.
Wala usiwe na wasiwasi.
Yes.
Mimi ndani nina jogoo.
Eh?
Huyo jogoo anapenda mahindi.
Ndio.
Sawa baba?
Yes.
Kwa hiyo utajiri wako unatakiwa uende kwa miaka.
Haina noma.
Umeelewa?
Shauri yako.
Yaani ushaelewa maana yake? Yaani nachukua yale mahindi yanamwagwa chini, sawa?
Oh. Nataka kahira.
Alafu ile kuku anaruhusiwa ale. Kuku akila hindi moja, basi wewe mwaka mmoja.
Unakaa mwaka.
Akila yote, wewe ula maisha. Mpaka unazeeka.
Umeelewa baba?
Unakula pension.
Kuna hindi mahindi hapo mengi sana. Kuna hindi kipande, yani inamaanisha ni nusu ya mwaka. Na ni mwaka una miezi 12. Ina maana kila kipande wewe katika utajiri wako unaishi miezi 6. Unapoteza maisha.
Mawili. Haya.
Kama akila hindi moja, basi wewe unakaa mwaka mmoja. Uomba Mungu ale mahindi yote.
Jogoo lina uzito kubwa kubwa au jogoo kidogo kidogo?
Jogoo yupo ndani. Hiyo sharti la kwanza. Sharti la pili, kama utahitaji, umeelewa?
Acha hela.
Utakapoupata utajiri, basi tunamaliza huko kote. Hutakuwa na hisia hizo za mwanamke. Sasa wewe unataka uchague. Je, tumlete jogoo ale mahindi au tuondoe hisia za mwanamke katika akili yako?
Haina shida baba, haina tabu.
Haya. Haya.
Sawa.
Nitavumilia tu.
Umeelewa?
Nitavumilia japo mwanamume lijali, lakini nitavumilia babangu.
Au sio?
Kumbe wewe
Na utapata pesa, utakuwa tajiri mkubwa sana katika hii dunia.
Yes. Mbona kazi wewe malaya tu mwanamke wanawake una mademu.
Wewe zomba, wewe zomba, tunatavumilia, tutavumilia.
Mshavuka chapila defao ndio babangu.
Ndio kutuibia sabuni sasa.
Kuangalia maisha wewe pesa.
Haya kaka, wewe njoo hapa mbele.
Wanaenda ukatolewe network.
Oh baba eh.
Wewe.
Baba wewe sogea hapa.
Wewe hapo.
Wewe.
Network inatakiwa tutolewe huko ndani.
Wewe hapo network zinatakiwa. Wewe hapo.
Nenda ukatolewe network.
Wewe inaitwa Baba Shadia.
Muone bwana mganga anamuonesha nani?
Ah, kumbe.
Sibishane jamani. Ule kwanza mganga mtaalamu profesa huyo.
Kumbe wewe bwana. Wewe ni mpishi bwana. Wewe unaenda wewe.
Unapangia haina shida. Ninachokitaka mimi tu mashariki yale yalegee. Bora ni paralyze mwenzangu niishi miaka mingi. Nione dunia. Nione watu wanapouana mataifa.
Kade kangani tule nyungu tuvini miago majani ya kunde ukiko mlima na zaita kaza isia ongo itate da miroro.
Haya
Wile.
Akina Mangaka, akina Msoropa, akina Ngokwa, akina Lingunjumu,
kazi hiyo.
Wote majini hapo.
akina Chikocha.
Namkumbuka Chikoka huyo. Na Chikoka.
Huyu kijana wenu inaonekana kweli ni Esa kilichomuondolea timing kwa zake.
Ulizionaje? Ulizionaje? Mbona imekaa vibaya kama konokono.
Hey!
Na kwa anakuwa mbaya huyo wewe basi.
Wewe nini wewe bwana wewe?
Lakini kwa uganga hapo uongo
Naombeni mnisikilize.
Kipo zimekaa vibaya.
Na umlegeze mdomo wake uwe laini. Yaani awe laini sana kukuongea na wanawake.
Yewa. Sawa sawa, Tawile.
Tawile? Haya baba. Sema wanawake wote unawataka ndani ya nafsi yako. Sema chini chini. Asisikie mtu.
Mwajuma Mambita ali
Usiseme kila mtu asikie. Unaweza ukanuia mwanamke wa mtu. Na siku zote mke wa mtu ni sumu.
Hapo sasa. Na password yani.
Hujawahi kusikia mtu kanasa? Unajua aliyemnanisisha ni nani?
Hapo sasa.
Bundi. Bundi.
Mimi hapa.
Ah.
Mimi ndio nilitia password. Unajua password yake ni nani? Watakuwa mtajie mimi jini wangu wa kwanza kabisa. Alikuwa katika kichwa changu. Jini wangu ndo password yake yule mwanamke aliyenasa.
Watu wananasa huko Kingwendu.
Kama ndege.
Watu wananasa. Mwajuma. Sikuzani si watu. Muuza vitumbua pale. Yule kula mama mwenye chipsi. Yule mwenye grosari. Ananirushia viroba. Vile vile nani Nani mwingine nitajie?
Usinihusishe kwa.
Na wote niweze kupata wote, niwapate wote.
Mambo ya kwenu si mimi. Usinishirikishe.
Ndio nani? Tayari.
Umenuia wangapi?
Na wakwako nimemchukua ujue.
Una wazimu.
Wewe unaondolewa network?
Aso mbaya. Haina shida.
Haya, tayari.
Haya, zamu yako.
Unataka kutembea na wanawake 1199,000.
Hata akifika 3,000.
Safi sana. Unaweza ukaenda.
Haya, njoo utolewe network.
Sogea huko. Baba, sogea huko.
Mie? Haya baba.
Wewe zamu yako huyu hapa. Wewe si ulikuwa hapo hapo katikati?
Ndio maana yake.
Haya, karibu.
Kila mtu anaomba la kwake. Haya.
No, anaenda kutolewa kweli network.
Alichoomba anapewa, kila mtu alichoomba. Haya babangu.
Nilizani niko peke yangu. Hey! Kamata hichi kitunguli.
Si kijijini watamuelewa, narudi jogoli pale mtungi.
Anakuhusu. Na wale wako mnitangazie baya vijijini huko anakuhusu.
Hey!
Anaondolewa network maskini wewe. Haya.
Yaani bora mganga unichanje chale wewe mpaka ni something. Lakini maswala masharti mabaya sipendi. Hapa nimekubali. Wewe paralyze tu kiungo changu cha muhimu.
Haya.
Kisha paralyze kiungo cha muhimu basi. Mimi hela tu kwa kwenda mbele. Mara kitu hiki.
Hey!
Nenda kumsemea kijijini, unaambia mwenzenu kajongoa kapandi mtungi huyo.
Baba,
Nitakuloga. Ngoja kwa pande mtungi na ndio niaibishe mtu mzima.
umeona hii shanga inavyong'aa?
Baba.
Na utajiri wako ndivyo utakavyong'aa.
Nashukuru babangu.
Sitakupa masharti magumu sana.
Ila namba shanga sije kauli tena kiunoni kwangu. Maana wenye waganga bwana.
Usiwe na wasiwasi baba.
Waganga ndio kanigeuza alafu tena nikabara mwenzangu.
Network si hakuna.
Baba. Haya. Manuizo yako.
Ninuie baba. Kwa sauti ama
Kichini chini baba. Au unataka nikupe nafasi?
popote vile. Popote babangu.
Haya. Usinuie vibaya. Haya, kwa sauti tena.
Haya baba, mimi naanza kunuia. Hey! Shetani. Shetani naomba unipe mipesa mingi sana. Naomba shetani. Kama huyu bwana mganga ataniparalyze kwenye msingi yangu ya maisha. Ndo maisha yangu haya. Lakini naomba bora ni paralyze kuliko kujamiana na wanawake tofauti tofauti. Hii ni hatari sana katika ulimwengu. Naomba niwe na nyumba nzuri, naomba niwe na mazingira mazuri, naomba heshima niheshimike, na naomba iwe siri kubwa sana kwangu. Tupo watatu hapa wote wanasikia. Atakayetoa siri yangu kama mimi nimeparalyze, kama mganga kaondoa la duniani, basi huyo litakayemkuta limkute. Naomba na bwana mganga, unaponitoa msingi, basi usije ukanibadilisha mwenzangu shanga ikaja kurudia kiunoni. Samahani mganga, naomba niwe mtaratibu, niwe raha duniani, kila ninalolifanya nilipate. Asante bwana mganga. Kama nimekosea mganga wangu, basi naomba unisamehe, lakini yangu ni hayo.
Tayari kashaondolewa network.
Tayari.
Nikwambie kitu kimoja.
Baba.
Wakati unatoka nyumbani kwako ulikuwa na pesa? Unasema ukweli?
Sentano sina. Sina pesa senta, na sikutarajia kama nitapata, na sitarajii mwenzangu maisha magumu.
Una uhakika unachokisema?
Baba. Ila sasa
Haya, ingiza mkono wako kwenye tumbo lako.
kwenye tumbo.
Ingiza huko.
Tayari baba. Tayari.
Unahisi nini?
Mimi kuna mikaratasi.
Mikaratasi?
Ya mipa mipya.
Hebu toa moja. Toa karatasi moja tu.
Mbona inatoka mingi mingi mbona?
Hebu toa.
Hey. Haya we. Umeona kazi hiyo? Nyie mnapenda mademu. Ah, Kingwendu na mihela huyo. Kingwendu na mihela. Nasema na mihela. Nina mihela. Mtaalamu nimekuwa tajiri. Nyeka ni bao kalongela mtaalamu kale ni bao na ubozi wenu nguko hadonyole.
Bozi wapi? Wapo yani umebaki sharubu tupo hamna kitu.
Tunataka wanawake tu. Sababu
Yaani hapo ushamia upande wa pili.
hakuna kuombana hela.
Kimwili tuko naye, kiroho tupo naye huyu. Sio
Taomba hela ya mtu.
Haya maisha wewe.
mwenzetu tena.
Mwanamume utakaje bila hela?
Ndio hivyo sasa.
Wenyewe.
Pita.
Niingie.
Fungua mlango nimesindika.
Asante sana. Uko wapi bwana?
Karibu.
Oh, ndio anko. Ndio mwanangu huyo. Nipe habari yako.
Nzuri mjomba, karibu sana.
Za hapa.
Mbona umekuja na kiti tena?
Unajua hiki kiti nimekikuta pale nje nikaona mtaibiwa vitu vyenu.
Ah, kweli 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 kweli. Basi.
Ndio bwana.
Karibu sana mjomba.
Asante sana. Ndio bwana, na hili begi ndio bwana.
Karibu mjomba. Usikae chini. Kaka kwenye kochi.
Kumbe ni kochi.
Kaka kwenye kochi mjomba. Na hii begi lako mjomba weka tu hapo.
Ndio bwana. Ndio kuna magimbi yako.
Mama yangu huyo.
Ndio.
Yaani wewe kama nikikuona mjomba wangu namkumbuka mama yangu mzazi.
Swala la mama linaniumaga sana unaponiita.
Umeona eh?
Ndio bwana.
Yaani umekuwa mcheshi kama mama, kama dada.
Na wewe mwanangu umenawiri, umenenepa mwanangu.
Umeona?
Ndio bwana.
Karibu sana mjomba, karibu.
Nimepotea sana.
Pole sana.
Kumebadilika sana.
Samahani kidogo.
Hamna tatizo, mimi ni samahani.
Halo. Habari. Okay. Bwana, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini tafadhali. Kumbuka kwamba wewe ni ndugu yangu. Na tumejenga udugu ni muda mrefu sana. Tangu mwaka 2006. Na nikakukabidhi password zangu, kwamba password hizi hapa itusaidie katika maisha yetu mimi na wewe. Tunaishi kama ndugu. Ndugu yangu wewe wakuniibia mimi 700,000.
Du.
Yaani kisa kukupa password zangu. Acha pumbavu, 700,000 kitu gani ndugu yangu? Nina nyumba safi, na TV nzuri kwa raha zangu, naishi mahali pazuri. Wewe 700,000 itakupeleka wapi ndugu yangu? 700,000 mimi kwangu kama ni shilingi 2000, yaani 250 tu kwangu.
Wewe bwana.
Pumbavu wa maisha. Namwachia Mwenyezi Mungu, haina shida yote maisha.
Aya.
Pumbavu. Wewe kula tu 700,000.
Kufuru.
Wewe kula tu 700,000. Mimi nitamshtakia Mwenyezi Mungu, no problem.
Kazi acha.
Pumbavu.
Kufuru.
700,000.
Jamani. Ndio amekuibia 700,000.
700,000. Kisa tu kumpa nani password zangu.
Kwa hiyo amekuibia wewe na rafiki yake password.
Yaani katumia namba zangu za siri kutoa pesa katika maana nani? Yaani mjinga sana. Baba.
Kwa hiyo umemsamea 700,000.
Ya, mjinga tu. Ananiibia kwa njia ya mtandao bwana.
Jamani mnaishi sana.
Kwani kumpa password zangu ishakuwa balaa duniani.
Kwa hiyo amekuibia 700,000.
Kashatumia kashamaliza.
Kwa hiyo umemwachia.
Wiki mbili.
Jamani wanaishi sana mjini.
Ndio baba, haya habari za nyumbani.
Ndio bwana. Habari za nyumbani nzuri, wanakusalimia sana kwa kweli. Na mimi nilikuwa nimekukumbuka sana.
Ndio ndio. Kwa sasa tusiongee sana nikakuchosha mjomba.
Bonge la jumba, bonge la jumba.
Maisha haya mjomba wangu. Sikuchoshe sana mjomba wangu.
Ndio bwana.
Nikuelekeze kwanza sehemu ya kupumzika ukabadilishe na nguo mjomba wangu. Yaani wewe ndio mamangu mzazi.
Sawa sawa.
Maneno.
Kwa mimi ni mama yako.
Ndio maana yake. Yaani wewe sawa na mamangu mzazi.
Asante.
Ndio maana yake.
Asante.
Maana mamangu na wewe umezaliwa tu mmoja baba mmoja.
Ndio.
Japo mdogo lakini una hekima na busara.
Ndio mimi mama yako mzazi.
Umeona?
Haina shida.
Haya mjomba, twende tukapumzike.
Ndio bwana. Kwa hiyo nikafanya mambo kila kitu, nikaoge na nini.
Ukaoge ukabadilishe nguo mjomba wangu safi kabisa.
Basi nigee kanda mbili.
Kandamiza nini mjomba? Hapana, hapa safi, hatuko Uswahilini hapa. Kila kitu kingia chooni huko marumaru nini kila kitu.
Kwa unaoga humo humo.
Yaani kila kitu.
Ndio bwana.
Tailizi nini kama
Alafu anko, kuna jambo moja.
Lipi tena?
Unajua wewe ni mwanangu, lazima nikwambie ukweli.
Ni kweli pamoja mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo, lakini wewe nakuheshimu kama mamangu mzazi. Yeah.
Hivi kwa nini unajua tabia ulioifanya kijijini ulivyoharibu?
Tabia gani?
Unakumbuka riba nazi za watu wewe?
Hayo mambo yaliyopita bwana, wewe achana naye bwana, tugange yajayo.
Hata hii nyumba umejenga na nazi za watu.
Haiwezekani, impossible. Hii ni juhudi zangu tu mjomba.
Ni juhudi zako.
Mjomba wangu, ni juhudi tu zangu mwenyewe katika mishemishe ya Dar es Salaam, unajua.
Basi niache. Ndiyo bwana.
Mjomba bwana.
Alafu na ili dude nililikuta sehemu ya sheli wanajazia mafuta.
Na wewe achaga ushamba na wewe.
Nini?
Twende kifiza hiyo.
Nilituliza hiyo.
Una wazimu.
Yes. Hii ndo maisha bwana. Unakuwa na majumba,
Mazuri mazuri kwa ladha yako unakuwa na magari kama hivi, mtu una enjoy maisha. Ndivyo ilivyo. Unakaa kazi ndiko. Tena leo ninagonga kwa nyodo zangu zote. Sina mihela. Siogopi kwani naomba ulalo. Hodi. Hodi. Nyamihela. Babu. Nyamihela. Unafanya maziara na Nyamihela? Nani? Na shetani, na shetani, eh? Kutoka na mashetani. Eti haki ya Mungu watoto leo shetani. Hao.
Ah, sasa hizi bwana. Upo?
Utafikiri Nokia.
Dabo dabo.
Kweli kweli mmefanikiwa kweli.
Angalia, angalia.
Mlichokiomba kweli mmekipata.
Angalia. Tayari.
Mara tu.
Ah, bwana Msange.
Naanza kutafuta familia.
Niambie. Bobole kubwa kina lina risasi.
Bobole
Hiyo hainogeshi.
Ajui huyu.
Sijui nini.
Unajua, brother K.
Haujui
Mimi najua.
Wengine wamefilisika kwenye furaizi. Furaizi yani umefilisika kabisa. Unakuta mtu kafilisika.
Unataka tutoleane siri hapa kwa hiyo. Mimi nikitoa siri zenu hapa kiungo. Hao wanataka waacha. Nasemaje?
Chukue.
Tutoane siri. Achana na mimi wewe. Msinikabidhi mashetani. Msinikabidhi mashetani. Achana na mimi. Upumbavu wa maisha.
Mbona tukataa sasa?
Ngoja, tuseme tuseme. Tuseme tuseme. Ngoja.
Sema na mimi niseme.
Una
Nasemaje? Wewe sema na mimi niseme.
Tuseme tuseme.
Pumbavu.
Umesikia?
Useme
Huyu ana
Ana nini?
Tuseme tuseme.
Acheni upumbavu. Na ole wenu mfanye hivyo.
Umeshiwa.
Nasemaje ole wenu mfanye hivyo? Mimi nina pesa nitawatokomeza. Wallahi nakwambia nitawatokomeza.
Umeishiwa wewe.
Oh!
Ungekuwa hivyo usingetuogopa.
Nasemaje? Jaribuni.
Tuseme.
Pate habari kama nimesema muone.
Tuseme.
Sikiliza, sikiliza.
Upumbavu wa maisha.
Brother K, Chukua, chukua bwana, chukua.
Jaribuni.
Nenda nao bwana.
Wapiwa nini?
Nenda nao bwana.
Acha na shetani.
Wote wawili.
Shetani.
Unazeeka.
Wewe shetani.
Wote wawili.
Unajua unazeeka.
Wote wawili.
Wewe shetani.
Basi kama shetani wewe malaika, wewe malaika.
Hiyo na kiwanja kwa binadamu.
Shetani kaja Shetani kaja kwa malaika.
Nakukuta shetani tu hapa. Hawa ni mashetani tu.
Shetani
Mimi sipo kwenye mashetani wewe. Mimi niko kimaisha zaidi.
Wewe nini wewe? Wewe ina risasi hiyo. Wewe ina risasi.
Nitaweka hata vumbi.
Nipige bastola.
Chana mimi.
Bwana
Sikiliza bwana.
Pumbavu.
Tupe lift bwana. Tunafika mbele, tunafika mbele.
Nani Pigeni ngondi mtapiga lege mpaka mnakufa.
Ah, shemeji usifanye hivyo bwana.
Mimi si nataka mademu bwana. Mimi nataka mademu, mimi nataka pesa, mimi na hela.
Usifanye hivyo bwana.
Ah, hamna. Achana mimi wewe pumbavu.
Brother K.
Unasema mtakufa mdomo wazi.
Eh?
Kwenda kwenda.
Tusogeze hapo.
Ah, Blaza K. Ah, sikiliza halo. Eh. Tuache mbele bwana hapo. Yule bwana, yamepita yale bwana ibilisi yule bwana. Blaza K. Blaza K. Yule
Pigeni bastola mimi.
Yule ibilisi.
Mtakufa bastola ndani.
Ah, bastola una.
Mtawaueni. Mtapiga bastola.
Brother K.
Achana pumbavu.
Wewe unatembea na mkia tu kama mbuzi.
Na mtakufa maskini hivyo hivyo.
Haya bwana.
Na utakufa una
Na mtazikwa na nyenyele
Wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Wewe ni maskini.
Ona kama shetani.
Wewe ni maskini.
Umeishiwa baba, umeishiwa.
Brother K.
Huyo.
Wewe umeishiwa.
Haya imeisha bwana. Imeisha bwana hayo. Anaondoka kweli.
Anaondoka. Ah, Blaza K. Ah, Blaza K. Ah, Blaza K. Hebu kuwa serious bwana. Halo. Kuwa serious bwana.
Achana naye bwana.
Gari yenyewe mbovu kwanza.
Sasa nini kwanza?
Gari nyekundu. Binadamu huyo.
Na kati ni gari yenyewe
Gari noma. Eh? Noma.
Hapana, kana matatizo kale wewe.
Aibu yani kama
Basi tukupeleke wewe yule apone wewe ukae.
Ah, wewe.
Eh?
Twende kwa miguu. Piga left, piga left. Kwa mali soja.
Eh.
Ah, bwana, twende shortcut.
Lakini watoto wamenitia uchungu wale. Watoto na mademu wazuri wazuri, halafu wananitia uchungu kweli kweli. Na wanazungumza kabisa kwamba oh, wewe una pesa lakini huna lolote. Lakini watanitolea siri wale. Na wakitoa siri tu mwanangu nimeumia. Sasa anyway, la kufanya bana, mimi nirudi tena kule kule na siwezi kuwa na pesa nyingi, niwe na magari, halafu isitoshe vile vile kwamba sina hata mtu wa kunilisi. Mali zangu atalisi nani? Eh? Wewe mimi na mawazo yangu mtoto nani? Atalisi nani maskini ya Mungu?
Lazima niwe na mlisi bwana. Lazima niwe na mlisi. Sio hivi hivi tu. Okay. Nitafanya mpango, lazima nirudi tu.
Utawasha nyumba hao mabwana. Mwanangu. Mwanangu.
Mama.
Mbona kazidisha sana mama? Mwanangu.
Naja mamangu.
Ndio bwana.
Najipanga mwenzangu tena sasa kuchomoka.
Ndio bwana, nakuona.
Mama.
Karibu sana bwana.
Haya mamangu.
Ndio, mbona hili neno mama unazidisha sana?
Ndio mamangu wewe mzazi, kwa sababu
Ndio bwana. Ndio bwana.
ninapopona wewe mjomba wangu ndo namkumbuka mamangu marehemu.
Ndio.
Yaani roho yangu yote inatulia, haina problem.
Kwa hiyo mimi ni mama yako.
Ndo maana yake ni mama yangu kabisa.
Ndio bwana. Anko, hiyo haina shida.
Ndio mama. Ndio mama.
Mimi hapa nimekuitia jambo moja sana.
Ndio mama.
Unaona bwana?
Ndio.
Unajua bwana, mimi tangia nije hapa jana kuna kichwa yani kinaniuma sana.
Kwani
Unajua kinanigonga sana kichwa.
ningekupata panado ungeniambia.
Hapana, sio panado. Unajua hii nyumba ipo kimya sana. Unanielewa?
Sana.
Umeona bwana?
Nimejenga nyumba yenye nafasi kabisa, kila mtu apate raha duniani. Madirisha makubwa, hewa ipite.
Unaona?
So napata ugonjwa wa uti wa mgongo.
Lakini najiuliza mbona kimya? Unaona bwana?
Kimya.
Tangia nifikie hapa sioni mtu. Labda kidogo akupita pita hapa labda hivi. Angalau ningeona labda panya basi wanaenda huko wanaruduka hawa panya kidogo, na mimi naona hao panya najiliwaza hakuna.
Panya katika nyumba hii hawezi kugusa. Jinsi nilivyoitengeneza na kuijenga hii nyumba utanashati, hawezi kugusa panya. Kwanza kishasikia harufu yake tu ya nyumba hii, panya anajifia mwenyewe huko huko.
Ah. Ndio bwana.
Umeelewa hicho kitu?
Hilo nimelielewa.
Baba.
Lakini jambo lingine, hii nyumba ipo kimya sana. Hii nyumba kubwa inatakiwa hii awepo mwanamke kwenye hii nyumba. Inamaanisha anatakiwa awe mwanamke kwenye hii nyumba. Angalau kidogo yule mwanamke anaona mchanga hapa na hii nyumba kubwa. Unaona anafagia kidogo. Mwanamke anaona tandabuya anatoa.
Achana na mwanamke kwanza. Wewe umesema nyumba pana, unaona si panya panya waone kupita. Mjomba, kama ni nyumba pana ni kubwa. We mjomba si upo umekuja? Kama umekuja mjomba, basi haina shida, mimi na wewe tunachangamka humu ndani kwa raha zetu. Nyumba yako hii bwana.
Ndio bwana.
Mamangu mimi ndo dada yako wewe.
Ndio bwana.
Umeona bwana? Nyumba ni yako. Tunapo mimi nikifagia unapiga deki.
Ah.
Mimi nikipiga deki wewe unafagia. Mimi nikipika huko wewe unazungukia huko. Na ndivyo ilivyo. Mwanamke mwakazi.
Ndio bwana. Unajua kwenye deki ni afadhali sana. Unaona? Hata kwenye deki naweza na mimi nikapiga deki, lakini kwenye tandabui nitafikiaje na hali ya hii ya ufupi bwana?
Kuna stuli.
Hata stuli nitapandaje pandaje?
Ah. Wewe mjomba ongea lingine na kisu kuhusu masuala ya usafi ndani mbona na haina problem.
Ah, mimi ninachohitaji wewe bwana uoe. Yaani hapo uoe.
Na ndio unaanza kuingilia maisha ya watu.
Mimi ninachohitaji wewe bwana upate mwanamke umweke ndani uoe. Wewe na utu uzima huo, kwa nini usioe bwana?
Kuoa kweli natamani na napenda. Lakini problem sasa.
Ndio bwana.
Nikioa hapa kuna wale hapa Dar es Salaam, kuna wale masharubaro walifanya masharubaro kuchukua mademu wa watu.
Ndio bwana.
Sasa nitakuwa tayari mimi nishakula hasara na miupumbavu mmoja hapo, sipendi majungu na skendo za ajabu ajabu.
Ndio bwana. Ndio bwana. Ngoja nikwambie.
Na ndio maana mimi sipendi kuoa.
Ngoja bwana, hata mimi mashalobalo ujue nawasikiaga sana kijijini. Lakini hao mashalobalo wewe si nilikuona jana kama unaongea na simu pale ukasema kuna password. Password hata na mimi hiyo password si ndio nakuwekea na wewe password.
Password kwa ajili ya simu katika kuhifadhi pesa kama benki.
Na mimi sina wahifadhi hao wanaume.
Wanaume.
Watamgusaje mwanamke wako?
Binadamu anakuwa na password ya aina gani?
Na mimi nashangaa.
Ndio niambie sasa.
Na mimi ndo nashangaa kuingilia mambo ya mjini wakati hayajihusu. Mjinga sana mimi.
Ndio maana yake.
Ndio bwana. Lakini wewe bwana unatakiwa wewe, unajua ni mtu mzima. Hata hizo ndevu zimekuota. Wewe unatakiwa uwe na mtu hapa ndani.
Amekuwa haiwezekani.
Kwa nini hutaki kuoa?
Wewe bwana ongea mambo mengine yote lakini sio masuala ya kuoa.
Kwa nini wewe hutaki kuoa?
Watanichukulia masharobaro.
Mimi nani yako?
Wewe ni mama yangu.
Ah, lazima uwe kama mimi ni.
Amekuwa haiwezekani. Huwezi kunilazimisha mimi nioe.
Nikupe lazi wewe.
Umpe radhi nani?
Nikupe lazi mimi.
Mimi sioi.
Kwa nini?
Wewe bwana ongea mambo mengine yote lakini sio masuala ya kuoa.
Kwa nini wewe hutaki kuoa?
Watanichukulia masharobaro.
Nani akuchukulia? Mimi ndo nitakaa hapa. Sharobaro gani atakuchukulia? Na mimi unaniogopa?
Ah. Na wewe ulipokuwa Samboi?
Ndio bwana.
Kwa masiara nini?
Ngoja kwanza usimwambie mtu, zile nguvu za kiume mpaka hivi sasa sina.
Hiyo mimi nalijua.
Ndio bwana, sasa.
Ila mimi nalijua si kitopu kimeangukia kwenye Samsung.
Mbona unakomandi huko huko?
Nimesahau tena. Sasa mjomba ndio hivyo, mimi kuoa haiwezekani hata kidogo.
Niko serious, lazima uoe.
Wewe siwezi kuoa mpumbavu nini?
Nini?
Sioi.
Nakwambia wewe utaoa.
Usinilazimishe nikwambie.
Nakwambia wewe utaoa.
Mimi sioi.
Usinionyeshe kidole mimi mama yako.
Usiniingilie katika maisha yangu. Na wewe unajua unaishi vipi ndani ya nyumba? Unafahamu unaishi vipi humu ndani?
Unanikaribia.
Unafahamu nimepataje nyumba?
Unanikaribia mimi.
Pamoja na hayo umekasirika ufanye kwa mimi sioi sasa.
Unamkaribia mama.
Usiingilie maisha yangu wewe.
Mama ni Mungu wa dunia.
Hata akiwa vipi? Kama mama ameshafariki dunia, wewe unazalisha mimi nioe mpumbavu.
Watoto wa dunia hiyo wameharibika. Watoto wa kizazi hicho wameharibika.
Nasemaje mimi sioi?
Na usioe.
Wewe unajua mimi naishi vipi humu?
Na usioe.
Sioi nakwambia.
Na usioe.
Na nitakutimua ukiendelea kumwazaji kama hayo.
Nisimuue ni mimi.
Wewe mwewe nini? Nakukaribisha mimi mwenyewe unanikoma tunafanya ndio mkubwa.
Mwewewe.
Eti ni mama yako. Pamoja ni mama yako ulikomandi.
Mimi ni mkubwa.
Usinikomandi hivyo.
Mimi mkubwa nimedumaa tu.
Wewe mwewe nini?
Wewe.
Achana na mimi.
Ndio nakuua.
Na sioi nishakwambia.
Usioe.
Usiniingilie maisha wewe.
Nakupa tu.
Nigidi. Nenda zako.
Mimi ni nenda zako. Kaongeza tu lingine, mimi ni nenda zako. Mimi nipendi sana mimi. Lakini huyu bwana kwa nini hataki kuoa? Unajua hapa kwa lazima kutakuwa kuna kisababu huyu bwana ndio maana hataki kuoa. Au ndio na huyu inaonekana hana nguvu za kiume. Ndio bwana, kama mimi huyu. Lakini kwa nini hao watoto wa mjini wana mambo yao? Ngoja kwanza. Unajua hawa mabwana, ngoja huyu hata kama huyu hapa nakwambia hajaoa huyu, nitaoteshwa tu. Nikioteshwa kama hana nguvu za kiume na mimi ndipo hapo hapo sasa nitamtibia tu, hamna shida.
Tanzania siku hizi tuko fiti. Kuna shida gani? Tushakuta bao mbili. Yes, ndio inavyotakiwa bwana. Mtoto Ngasa huyu anapiga bao kweli kweli yake yangu. Kapiga bonge la pasi la kimataifa. Kampigia pasi mwana John Bocco. Anaifanya kaumia, hana lolote huyo. Yes. Ndio maisha. Na tunaomba tuende hata kwa kombe la dunia, sitakuwaje? Tutakeshaje? Uwanja wa Taifa tutakeshaje? Nani tena tunaangalia bolu? Nani? Karibuni.
Ndio bwana.
Upo?
Nani, karibuni sana.
Unamwona mwanangu?
Nimetoka.
Mama, bwana. Karibuni, karibuni sana mkae.
Bwana, na habari yako?
Njema ndugu yangu. Karibuni sana bwana.
Asante.
Mimi ndo jamii hela bwana, na shida gani bwana? Pesa hizi.
Haya bwana, asante.
Naangalia bolu. Tanzania tushakuota bao mbili yani.
Ha?
Ala, tunataka mchezo. Bao mbili, Tanzania sisi tuko viti.
Du?
Hatutaki masiara. Bonge la bao Ngasa mwanangu kapiga bonge la pasi la kimataifa.
Ngasa, ngasa.
Ngasa huyo.
Du?
Ngasa.
Pasi la kimataifa mwanangu.
Kale kangasa kanakimbia kama upepo kale.
Hatari. Lakini aliyofunga mabao mawili aliyofunga ni John Bocco.
Mtoto kashangaza sana 94 huyu alishinda goli la mkono.
Ni sana.
Ndio akamwita Diego Maradona.
Kapiga John Bocco na mbaya kiamu.
Sasa bwana sisi tumekuja.
Eba. Eba.
Huyu bwana kanifuata kule, mbona ana malalamiko yake bwana.
Mengi.
Kuhusu wewe.
Kuhusu mimi kivipi?
Maana kaka kanieleza wewe, ananiambia bwana kajumba kakubwa.
Ndio bwana.
Kana lakini yuko peke yake kama robo. Maana hivi kwa nini huzai?
Ndio bwana.
Sasa hilo mbona mimi huyu mama yangu.
Mama.
Nilikuwa naye mama huyu mwenyewe mjomba wangu. Yaani mama yangu mimi mzazi na huyu bwana kubwa huyu. Ni baba moja mama mmoja.
Ndio mama.
Kwa hiyo
Sasa huyu ndo mama yangu mimi huyu.
mimi
Nilikaa naye hapa na unisikize kwa makini, naomba unisikilize kwa makini. Nilikaa naye hapa mara ya kwanza. Lakini mwenyewe maisha yamemshinda, sina nini, mwenyewe kaamua kutafuta maisha yake mwenyewe. Lakini bado nimekaa nimeishi naye vizuri tu, yeye mwenyewe kaamua kuondoka bwana.
Ndio mama yake mzazi.
sawa. Mbona sasa alinifuata akanieleza Ambia bwana hata siku moja sijaona katoto pale. Umeona na umeona yaani una
Yaani huyu bwana ni kama anazunguka zunguka sana.
Katoto cha aina gani?
Ngoja nikwambie jambo moja. Huyu bwana nilipoenda kumfuata nimemshtakia tuje hapa zumuni kwa wewe bwana, kwa nini usiwe na mwanamke?
Yaani wewe.
Kwa nini msimwambie kweli sasa?
Mtanga, naomba tuheshimiane.
Yaani wewe anasema bwana.
Tafadhali sana na kuomba tuheshimiane. Heshima ni kitu cha bure.
Nakufuata fuata nini sasa? Mimi nimekuwa
Mtanga na nitafuta matatizo. Sasa Mtanga nakwambia kitu kimoja.
nakufuata nini?
Ole wako mama afahamu mambo yangu.
Mamako yuko wapi?
Nakwambia
Mama yako yuko wapi?
Si mimi mama yake mzazi, si mimi mama yake.
Hizi mila nyingine nazo zinayumba ni mama siku hizi kama hapo kwani.
tuheshimiane ndugu yangu. Tuheshimiane ndugu yangu.
Mama
Kama nilivyokuheshimu mimi nao niheshimu. Sawa baba? Kama umekuja hapa uje kwa heri, usije mambo ya shari shari mimi sipendi.
Kidole unamuonyesha nani?
Unanielewa mimi jinsi gani nilivyo, akili jiangalie wewe stress zako. Mimi sikuelezee lolote si zako.
Huyu kauliza kitu kidogo unaanza kupanga, yani unawaka unapandisha maneno kakara kakara kakara, unafikiri Bedford bwana?
Upumbavu.
Sio upumbavu, wowa
Kidole unamuonyesha nani?
Nakwambia bwana kwa upumbavu.
huyu mtoto.
Hicho kidole unamuonyesha nani?
Hey.
Wewe mtoto, mbona huna adabu wewe?
Sio kama sina adabu, hawezi kuongea vitu vya ajabu ajabu bwana.
Kwani mimi nimeleta malalamiko ya bwana mdogo mamako. Mama sio uowe.
Mtanga mimi naomba tafadhali.
Wewe mamako, mama yako huyu.
Toka nje, toka. Toka nje mimi.
Unamsimamia nani wewe?
Utapata
Mtanga unanijua unijui?
Unamsimamia nani?
Unanifahamu nifahamu?
Mama yako kasema uowe. Ha!
Mtanga nakuomba tuheshimiane nakwambia. Mtanga nakuheshimu nao niheshimu. Nakwambia hivi, nitakufanya kitu kibaya, mimi nina pesa. Nina uwezo wa kufanya lolote humu ndani na usinifanye chochote.
Huwezi kumfanya kitu mbele ya mama yake. Mama yako. Huwezi kumfanya kitu. Kuwa na adabu wewe.
Mama nimekuheshimu nimechoka, sawa?
Ndio bwana.
Wewe nakuletea matatizo, sawa? Sasa sababu naomba utoke nje.
Ndio bwana.
Ha!
Nani aondoke nje?
Wewe unamfuata.
Japo mama naomba utoke nje.
Haya.
Mtanga, haya mlango kwa tenda.
Mama akasema uowe. Sasa tatizo liko wapi? Kwa nini usiuowe?
Bwana wewe huwezi kwenda nje, unafukuza nani bwana?
Kwa Nishasema nimesipenda kwa sababu toka nje.
Hebu nenda na wewe nje.
Toka.
Tunaenda wote nje.
Toka toka.
Unatoa watu nje wote.
Toka. Usilete shetani toka toka. Usilete shetani kwa pumbavu. Haya maisha yangu pumbavu. Unaniambia tena nimeangalia kila nini una wazimu. Babu wa maisha.
Lakini uowe.
Wala Mtanga nakwambia Mtanga. Mtanga nitakufunga mimi na pesa Mtanga tafadhali. Nitakuweka pabaya. Wewe nini? Mimi nisiweke hadharani mambo yako. Mimi style yangu mimi naangalia mpira tazama dunia. Na vipi malaya kama nyinyi? Haya maisha wewe. Mimi natafuta maisha. Sio malaya pumbavu. Kutwa wanawake wanne watano tano. Ona ole wako ajajue huyo. Siri yangu utanijua mimi nani? Utakunya debe sasa ya pumbavu. Hawajaongeza tu lingine hao. Hii ni impossible. Haiwezekani. Ni tajiri hapo unakufa ngumu. Unakuwa tajiri unakufanya ngumu. Wewe mganga, wewe chi doctor. Mwenyewe.
Hey!
Hey, haya njoo huko. Usijisi bwana.
Shininginyamgela shinimbago.
Unachonyangea mlembangu njoo mashariki hapa.
Hey!
Nimekuja tena kwa mara nyingine. Tena nimekuja meni alone, kivyangu vyangu peke yangu.
Ndio.
Sikutaka kuja na kundi zima, sawa? Baba, kama utajiri kweli nimeupata. Lakini siwezi kufa mgumba mimi kama mimi. Siwezi kufa bila urithi. Tumeelewa? Naomba nimekuja tena unilegezee masharti zaidi. Nitakufaje mgumba? Pesa ninazo na kufa mgumba kivipi?
Kwa hiyo wewe shida yako hasa ni nini?
Shida yangu hata nataka niwe na mke, niwe na demu.
Lakini unakumbuka siku uliyokuja ulidai nini?
Najua.
Na uliambiwa nini?
Nimeona kwamba haiwezekani mimi mtoto wa kiume, mtoto wa kitaalamu nife ugumba hivi bila sababu, japo nitakuwa na mali. Japo nina mali lakini lazima niwe na mtu. Naomba tafadhali. Nakuomba sana tafadhali, niko chini ya miguu yako. Legeza masharti nipate demu. Yes. Sio kufa ugumba.
Unajua nyie binadamu na matatizo sana.
Ndio maana yake.
Pindi mnapopata hamkumbuki. Mnapokosa mnalalamika. Kwa hiyo shida yako
Lazima niwe na demu nipate wa kunifagilia fagilia ndani na nipate urithi. Na hela lakini wa kutumia naye simuelewi.
haya, tulia.
Natumia na nani bwana? Sio hivyo bwana. Mimi nimeona aibu kuongea tu, lakini nilikuwa nasema kwa nataka demu kidogo
Na mali. Kiuzembe uzembe mihela yote nani nitampa? Nani atalisi? Mimi nimekubali tu kila upembeni kudu wa pesa, lakini ufanye mpango bana niwe na demu. Nizae na watoto. Sio kufa ugumba bwana. Nimekubali masharti sawa. Lakini kila nikidiscussion mimi kama kudiscuss najiona kwamba nipo upweke, maskini ya Mungu. Dunia hii unakuwa na pesa lakini unashindwa kutumia pesa, unatumia vipi? Unakuwa na pesa wa kutumia naye, mimi sina, nitatumia na nani pesa? Inabidi lazima niwe na mtu wa kutumia naye bwana. Siwezi kufa ugumba. Hebu fanya mpango kwa chakanyua kidogo bwana, nipate la duniani.
Hey! Jini kinyamkela jini bago. Jini kinyamkela jini bago.
Nimwambie nataka mchumba naye kama hivyo.
Unajua baba, wewe ulitaka utajiri wa masharti. Na utajiri wa masharti siku zote ndio hayo masharti yake.
Nimetaka masharti kwamba yasiwe magumu.
Masharti sio magumu. Lakini unakumbuka mara ya mwisho ulisemaje hapa? Kwamba tuondoe hisia zako za kuwa na mwanamke. Na kweli mizimu imefanya vile ilivyotakiwa, si ndio? Lakini kinasikitisha sana kitendo cha kusema kwamba wewe umeshavuna vya kuvuna, umeshajitajirisha, umeshakuwa na nyumba za kutosha, sasa tayari umeshaona sisi tunafanya kazi ya mjinga mjinga.
Sawa, nishajitajirisha na maisha safi. Sasa mimi utajiri wangu nani atalisi? Atalisi nani utajiri wangu? Italisi nyumba? Italisi nyumba, italisi choo? Sina mtu wa kunilisi, sina ndugu. Niko bachelor kivyangu. Sasa niwe na demu, nioe mtoto mzuri na mimi, anizalie watoto wanne watano, ndo walisi wangu, ndio inapotakiwa. Sasa naomba legeza kidogo masharti yale pale, lazima niwe na demu na tafadhali bwana.
Kwa hiyo nataka mwanamke.
Ndio maana yake.
Ukishapata mwanamke, ukishapata ulisi, wakulisi.
Nipate ulisi. Wanilisi. Ndio maana yake.
Unajua nyewe binadamu mna matatizo.
Wewe mwenyewe umening'ang'aniza, wewe ukitaka pesa demu haina, haiwezekani. Ukitaka pesa na wengine wale wajinga jinga na chagua kimoja. Mmeniingiza mkenge maskini ya Mungu. Na mimi nimeingia, lakini nishajishauri kwamba haiwezekani.
Kina makata wa makatani, majini wa majinini.
Nataka demu.
Akina Yanga,
Demu mzuri.
Akina Chaduma,
Demu kipotabo.
akina Mwenzange.
Demu tutu za sita na mzangi wa mfuru Kikwete mzee Hamisi. Lazima nielewe.
Wewe Ngoda wa Ngodaka. Ngoda wa Ngodaka.
Ngoda huyo.
Wa majini wa majidaka.
Ndio maana yake.
Wa shara wa sharaka.
Hey, toba. My God. Ha? Hiki si kipuruchuti. Unatokea wapi tena? Mfupi kama mbegu ya mahindi ya miezi mitatu, sindiko. Kule duniani kuna binadamu.
Wewe si ulikuja una shida?
Ndio maana yake.
Amekuja mkuu wa maukuu wa wakuu.
Ndio mkuu huyu. Baba samani baba. Naomba kama nimekosea naomba niulize swali. Samani baba. Samani sana. Sasa huyu baba mama mwanamke mwanamume huyu.
Huyo ni jini wa majini.
Mwanamke mwanamume.
Mdogo wangu.
Haya kaka. Kumbe mimi na wewe mkubwa.
Mdogo wangu.
Kama kijeba kaka.
Kwanza naomba nikupe hongera na nikupongeze kwa kuwa hela umezitumia vilivyo, umepata utajiri.
Ndio mama. Ndio mama. Ndio mama. Sana.
Hongera sana.
Nashukuru, usipokuwa kini sijatumia vilivyo. Nimetumia sivyo ndivyo. Nitatumiaje sina mtu kutumia naye? Hela kweli nazo na pesa kweli.
Kwa hiyo uko unataka nini wewe? Unataka mke?
Ndio maana yake.
Mdogo wangu.
Ndio mama.
Unataka goma?
Ngoma kama kawaida kama
Unataka boyfriend?
so boyfriend mke wa kuoa mwenyewe.
Unataka girlfriend?
No girlfriend.
Unataka mchumba?
Nataka mke, achana na mchumba wako kota hawa. Na kama ngoma harusi yangu iwe kubwa kweli kweli, bonge la goma kama mdundiko mdundiko watu juu yes Kingwendu kweli anaoa. Yes.
Kama unataka mtoto, unaonaje nikakupa mtoto hapa?
Sio mtoto wa kimazingira bwana. Mtoto ni oe, nipate mke, nifanye kazi zangu mwenyewe, najua Mwenyezi Mungu ananipe mtoto, sio nipewe kimazingira. Ukinipa ndondocha. What is this bwana? Legeza masharti hayo. Legeza.
Kwa kuwa umeshakubali kusaini na sisi mkataba wetu, huwezi kupata tena mtoto.
Ndio. Puti tu.
Mkuu. Nanaji, umezani umemsikia mzee alivyoongea kwamba huwezi ukapata mke na huwezi ukapata mtoto.
Nimepata vizuri mno. Kwani masiala hayo. Masiala hayo.
Vizuri sana kiti wangu, kwa kumsifia, kwa kumwelezea vizuri, nadhani umeelewa.
Ni hatari sasa. Kwa nini jamani sipate mke jamani na mtoto jamani? Nirudishieni hisia zangu. Na mimi nipate, nitatumia vipi pesa zangu kabla mimi sina hata mke jamani?
Haiwezekani.
Nitampata wapi mlisi wa kunilisi?
Mdogo wangu, mdogo wangu, hata ukitaka uwe mke, hata Asumani ambaye utakanimuita aje anyanyue, anakuonea huruma.
Ndio mama. Tena sana nitaka vipi na mihela afu wa kunilisi sina. Lazima nione huruma. Sisi tu.
Kama unataka mke, itabidi uwe maskini. Zile hela zote zitarudi huku, na hata zile ambazo ulikuwa nazo na mali ulikuwa nazo awali zote zitarudi huku, na utarudi kuwa maskini mara mia. Kama kuna godoro ambalo litandika chini hapo, vyote vitachukua sisi na utalala chini ya mchanga.
Hata nile chini ya mchanga mimi maiti. Jamani, kwa mnanifanyia hivi? Nile chini ya mchanga mimi maiti. Potelea pote. Potelea mbali. Nilisiwa. Yupo wapi? Kibututu kimeondoka.
Mama yangu.
My God.
Baba,
Mfupi kasibiko.
kama ulivyomsikia mkuu,
Kambe kwa mahindi miezi mitatu hiyo.
umeelewa? Hautoweza kama alivyosema.
Haiwezekani kivipi?
Haiwezekani.
Lakini kukosa mimi kuwa nikose mlisi mimi. Yaani nyumba ile nakaa peke yangu kama jini ndani ya nyumba mimi.
Kwani wewe shida yako ni nini?
Nataka midemu.
Na baada ya kupata huyo mwanamke,
Nipate mtoto hadi halisi.
baada ya kukuzalia mtoto,
Halisi maisha katika nyumba yangu.
sasa naomba nikwambie ukweli.
Ndio.
Kiukweli kabisa, kutoka ndani ya nafsi zetu sisi, hautoweza kupata mtoto na hautoweza kupata mke. Na kama utapata mke, basi pesa zitakukimbia.
My God. My God.
Na kama utataka pesa, basi mke utamuona anapita katika bomba.
My God. Ah, jamani. Nakufaje ugumba hivi jamani? Nimeshangaa ule demu, ule baba demu, mtu mfupi kasibiko, mbegu ya mahindi ya miezi mitatu. Hanaongea huyo. Jamani, sina kufa ugumba mimi, sina hata mtoto jamani. Kweli kabisa. Ah, potelea pote. Mimi iwe isiwe nitatesti tu. Nitatesti tu, nitatafuta demu kwa nguvu zote hata nikiwa maskini potelea mbali. Testi tu, lazima ni testi, nitafute demu mkali kwa ladha yangu ni testi, je nione nitakuwa maskini au magumashi. Au magumashi. Haiwezekani mimi nife mgumba bila mtoto bwana, mtoto akizaa nife ugumba na midevu yangu hii eti kisa nina hela. Ah, masharti gani ya kipumbavu haya? Ah, haki ya mama. Ah, my God. Nalia mie Kingwendu, nalia mie. Nalia mie Kingwendu, nalia. Nalia hey, nalia. Nalia ye ye. Nalia nakufa ugumba mie. Sina mtoto mie, pesa tatumia nani mie? Sina mtoto. Mwenzenu nakufa ugumba mie. Sina mtoto. Potelea pote nitatongoza tu. Kama nitakuwa maskini potelea pote. Ujinga huu. Eti usitongoze mwanamke, usiwe na mwanamke. Upumbavu. Nitatongoza kama kawaida. Lazima nitongoze tu.
Umeona faida ya wizi?
Mimi kale kalinisumbua kale.
Tumeiba mbuzi wawili hawa dili hapa. Hawa tunachinja hawa nyama yake tunakula sisi tunavyotaka.
Maana kamradi kameshikaki kama kakishindikana tukatafuna wenyewe. Hapo njaa kwa heri tena.
Shika shika shika. Yaani ushaula hapa. Kwa hiyo tunakaa kwenye bustani tunaangalia wanyama wetu. Yaani kama tupo mbugani huko.
Bwana.
Mbona ana gari? Tajiri ule nyamila yule.
Mama we anakuja na kashemeji kake.
Ah, mwanamke wako yule?
Wewe ukajui kale?
Ah, ndio namjua.
Hey. Karudi kwenye marapurapu ujue.
Si yule mwanamke wako yule?
Hey. Hey.
Shemeji zako hao wote.
Ndio vipi ndugu yetu? Mbona bila gari leo? Maana tumeshazoea pip.
Mwaka wote unatembea na gari ya kazi gani bwana? Gari kitu gani bwana? Unaweza ukawa tajiri lakini tajiri una mipaka yake bwana.
Unaweza kuwa tajiri baadaye ikawa utajiri unakuwa na mikataba. Na hata Mwenyezi Mungu na ameumba vile vile kwamba anaumba binadamu baadaye anafariki dunia.
Sasa mbona wewe ufi?
Eti.
Kufa nini?
Wewe mbona hujakufa?
Ungekufa.
Natolea mfano kama wa maisha yani. Kitu gani kufa bwana? Shemeji yenu mmemwona?
Wewe shemeji yetu.
Wewe huyu wa huyu wewe.
Yenu.
Huyo wa huyu.
Mimi nimepita kwa huyu.
Upite hii njia wewe.
Wewe sijapita mimi hapa.
Kama zamani wewe una mahusiano, ngoja kwanza. Una mahusiano nayo baba?
Mimi sijapita hapo.
Una mahusiano naye?
Sasa.
Mama yangu kapita mara moja. Ah, no problem, hata kama kapita haina shida bwana. Kupita mara moja, ungekuwa umepita kila siku kweli. Kumbe mara moja.
Lakini sio wako.
Ngoja nikapate burudani baadaye tutamaliza vizuri sawa eh? Tuongea fresh.
Naona katajiri.
Katajiri hapo.
Utajiri utakuja tena wewe.
Katajiri naona. Katajiri kama nani?
Mimi na viungo vyangu vyote.
Katajiri.
Nina macho, ninaona na viungo viko fiti, sio vilema.
Katajiri kaa kamba, sijui staili gani.
Tajiri kasha kunyakua yule huko, unaenda kuangalia tu kama gazeti utatoka.
Niangalie.
Ana nguo na mikia katajiri.
Wewe. Maisha unaweza ukawa na pesa lakini ukakosa mrithi.
Yule alikwambia kwamba anakuja.
Mimi tayari nimerudi nyuma. Tulipoachana kwa mganga nikageuza, nikajifikiria kwa nini niwe na mali halafu sina demu.
Haya bwana, nendeni mkaangalie paa.
Nimerudishiwa mambo yangu yote kwa ladha.
Hakuna wewe, wewe hamna kitu wewe.
Mimi nimevunja tena masharti. Nimetoka tu pale mimi nikarudi nyuma kwa ladha yangu. Inakuwaje mimi niwe na pesa alafu sina demu?
Hamna kitu sasa hivi.
Sina kitu nini?
Sasa uwe na ya ng'ombe kwa ya mbuzi.
Nimerudishiwa kila kitu kwa ladha yangu. Niko fiti.
Haya bwana.
Atakuhadisia, ngoja atoke, atakuhadisia.
Najua yamekushinda.
Niko fresh nishinde nini?
Nenda kapige naye picha bwana.
Yamekushinda.
Picha gani?
Mko ndani mkaangalie turubai, singboard.
Majungu tu hayo. Hayo majungu tu.
Wewe kama pweza bwana.
Wenda ni wife hapo.
Pweza huyo.
Huyo, pweza huyo, pweza.
Unanionea donge.
Pweza.
Sio wala duniani.
Pweza.
Pweza huyo.
Nenda kula burudani.
Pweza.
Pweza huyo.
Pweza.
Pweza huyo.
Mtoto anameremeta, nimepita. Nimepita majungu.
Pweza huyo.
Pweza wewe pweza.
Pweza babako.
Pweza huyo.
Una wazimu.
Yule amemshinda yule.
Lazima
Babako ndo pweza.
Yule amemshinda yule.
tunaenda kuambia kijijini.
Zamani babako mwenyewe alikuwa anavuna pweza, maana alikuwa anafuka pweza bwege wewe. Twende maidia wangu.
Pweza huyo.
Kwanza ni chumu kidogo. Wala zangu.
Wewe pweza wewe.
Wewe mweu nini? Kichwa ka ugali. Nini? Mnanionea donge. Wewe unyi. Nyinyi mnachukua mademu kama nyinyi. Mademu mabaya kama majini.
Tushapita hapo.
Huyo.
Siku. Una wazimu.
Tushapita humo.
Makombo hayo.
Pita wewe una wazimu.
Makombo.
Makombo marehemu babu yako kaburini.
Huyo.